Amen. Baba uishie milele, mtakatifu wa watakatifu, uliyetukusanya pamoja mahali hapa Bwana, katika mlima huu wa Yerusalemu. Bwana Yesu, sote ni wanao na wote Bwana uliowapatia Roho wamefika mahali hapa. Umewaita mwenyewe ukawaongoza, hata kama ameelekezwa Mungu. Bwana Yesu hajakosea kukuja kwako, bali umemwelekeza kwa njia iliyofaa, kwa maana ulisema nuru imekuja ulimwenguni, na wote watakaokubali nuru basi watakuwa na uzima wa milele. Haijalishi wamepitia aina changamoto gani, lakini wewe ni Mungu na wote wanaokufuata wewe hutawaibisha milele. Asante kwa kuwa Bwana kuna neno moja hapo umenipatia siku ya leo, niongoze kwa ajili ya watoto wako unaowapenda na kuwajali. Naponena nisinene yaliyo yangu mwanzo na hata mwisho, wala nisitumie hekima yangu wala maarifa yangu, yote yakawe yako kwa ajili ya kondoo zako Bwana unazozipenda. Maana maandiko yako yanasema Baba, sisi hatutaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno lililo hai. Bali na hiyo kwamba Baba yangu ukasema ya kwamba Baba, tunapokutana wawili watatu, Baba unakuwa katikati yetu. Tazama tumezidi Baba, na uwepo wako na nguvu zako zimezidi, basi neema yako ikazidi kwa ajili ya wanao na uwapenda. Katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai, Baba nimeomba na kuamini. Sawa, wacha tukuje kwa mhubiri kwanza.
Amen. Kitabu ni cha Mhubiri 3 mstari wa 11 inasema, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Wow. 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 Kila kitu kimefanyika kizuri kwa wakati wake. Wow. Kumbe unaweza ng'ang'ana kwa wakati usiokuwa wako, lakini vitu visiende vile unavyohitaji. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini kila kitu kinafanyika kuwa kizuri kwa wakati wake. Sema kwa wakati wake. Kwa wakati wake. Amen. Maana tunaweza taka kitu lakini ikawa sio wakati unaofaa. Hata sisi tulitamani tukae katika kanisa lililo sawa zaidi. Haleluya.
Amen.
Lakini haikuwa wakati. Amen. Usilie wala usilaumu wala usichoke. Maana hata sisi kama tumelichoka tusingefika mahali tulipo. Kama unahitaji kitu, wacha kije kwa wakati wa Mungu.
Amen.
Wacha kije kwa wakati wake.
Amen.
Mwambie wacha kubabaika. Wakati wako bado. Haujachelewa. Wanaokuona umechelewa hao ni wanadamu tu, lakini Mungu anasema wakati wako ukifika, hata wao wanadamu, naye Mungu atadhihirisha kwako ya kwamba ni wakati wangu. Wapi makofi ya Yesu? Hamuijui? Mbona umeyatafuna? Kwa sababu unarukia vitu.
Lakini utaimba vizuri kama hautarukia mbele. Sijawahi kutaka kurukia vitu. Nilikataa. Nikamwambia Mungu, fanya mapenzi yako.
Amen.
Naweza taka kwa mapenzi yangu, lakini kama Baba hujataka.
Yes.
Lakini mapenzi yako yakifika, hata mimi nikikataa, Baba ukipenda, umependa.
Amen.
Nakutia moyo wewe.
Amen.
Nakutia moyo wewe jidharau wewe. Nakutia moyo wewe uliyeachwa. Nakutia moyo wewe uliyetekwa. Wakati wako unafika. Kuna watu watakuja kushuhudia harusi yako na wewe mwenyewe hukuwahi jua. Kuna watu watakuja kwako. Yes. Hallelujah. Kuna wakati utafika banki na wewe. Kuna wakati utasevu pesa yako kwa banki na wewe.
Ndio.
Kuna wakati utaweka pesa yako. Kuna wakati utakuwa na pinama zako. Ai, kuna wakati utaishi kwako.
Amen.
Hakuna siku utakuwa naogopa lango. Hakuna siku utakuwa naogopa lango. Yes. Kuna wakati wale wanaokucheka watanyamaza.
Yeah.
Ai, watakuona kwa njia wawe. Biblia inasema we Mungu atakupigania mpaka unyamaze kimya.
Amen.
Anasema utapiganiwa. Hata yule ambaye ana mdomo mwingi, yule ana mdomo mrefu, anaingilia maisha yako saa yote, anachunguza maisha yako saa yote, watanyamazishwa, watanyamazishwa.
Yes.
Nasema na mtu ambaye hata kuna wengine walirishiwa magonjwa, wanaishi na magonjwa.
Yes. Yes.
Watu wanafurahi unapoenda hospitali, yatawarudia, yatawarudia.
Ndio. Amen.
Rejesha, rejesha Jesus. Na watu uliwakopa, alafu wakaanza kukutangaza. Si wakuja wakukope na wewe, alafu muulize unakumbuka deni lako? Ngoja, ngoja.
Amen.
Hata wengine ni wa karibu sana. Hata kudania atapeleka habari zako mbaya.
Yes.
Waliodhani utakufa.
Yes.
Hata walidhani utakufa. Unajua umengojewa sana uanguke wewe.
Ndio.
Haikuwa wakati. Wakati ulikuwa unateseka, haikuwa wakati wako.
Yes.
Ndio.
Sasa unakuja ule wakati wa Bwana, unakuja ule wakati wa kusaini, unakuja ule wakati wa kubadilika. Sura itabadilika, mavazi itabadilika, ndoa itabadilika, afya itabadilika, maisha itabadilika. Wakati wa Nasema hivi, kama unaishi maisha yasiyokuwa yako, kwa sababu mtu alikuwekea mitego ili usiendelee. Unajua mitego ni mtu anayetegwa ili asipige hatua. Kwani kuna mtu hajanielewa? Yaani ukipiga hatua ule mtego unakukamata, unaregeshwa nyuma.
Ndio.
Nasema hivi, mitego yao waliokuwekea kwa ule wakati wanaingia wao kwa hiyo mitego, wakasahau kama wameweka mitego, wale wanaingia wao.
Yes. Ndio.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. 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 Hey! Shatalabosa. Nguvu za Bwana zitakulinda.
Amen.
Uwepo wa Bwana utakufikisha kwa mahitaji yako.
Yes. Amen. Amen.
Amen. Kumbe vitu vingine vinafanyika, kumbe ilikuwa si wakati. Sema Mungu anaweza ruhusu mateso. Hebu rudi hapo juu, hebu anzia 9 inasema nini? Hebu anasema na Mungu anasema aliwapatia taabu.
Amen.
Hebu ehe.
Amen. Inasema, je, mtendaji anayo faida gani katika yale?
Ati kumbe wakati unafanya kazi ya Mungu watu wanasema wewe unapata faida gani? Haleluya.
Amen.
Unaenda kanisani, unang'ang'ana na Mungu wako, unaombewa, unajiombea, utapata faida gani? Kwani kuna mtu aliyefanya kazi akose faida?
Amen.
Nauliza swali, kuna mtu anaweza fanya kazi yoyote akose faida? Maybe hiyo kazi unayoifanya haujaajiriwa, lakini kama Mungu amekuajiri mpaka anakuita mwanawe, na watu wengine hawatambui kama wewe unaitwa mwana na Mungu, achana na wao, maana hawajui wewe ni Mungu wao.
Yes. Ndio. Amen.
Hebu endelea.
Amen. Je, mtendaji anayo faida gani
Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo?
katika yale anayojishughulisha nayo? Amen.
Sema mimi najishughulisha na Mungu,
Kisha na
nitapata faida kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Yesu wangu ana faida yangu. Endelea.
Amen.
Ndiyo,
Nimeiona taabu ambayo
nimeiona taabu ambayo
Mungu amewapa wanadamu
Mungu amewapa wanadamu
ili kutaabika
ili kutaabika ndani yake.
ndani yake. Amen.
Angalia, sio ndani ya mataifa, ndani ya Yesu. Angalia sasa, wakati unaomba, wakati unang'ang'ana, yaani inakuwa huyu mtu basi amepata shida tangu apewe huduma amekuwa kama ni shida. Yaani imagine unaweza kutafuta shida. Unajua kwa nini Mungu anasema hivi, Mungu amewapatia shida wanadamu? Kwa sababu wakati unaposimama na Mungu hakukosi watu wa kuongea vibaya.
Yes.
Saa zingine hata wewe unaweza ona kweli, lakini haya maneno ya kweli hawa watu wanaongea, mengine yananiingia ingia. Acha kidogo niachane na Mungu. Wanataka kukuambukiza wazimu. Na wewe si kichaa. Mwambie mwenzako wewe si kichaa. Usikubali kuwa kichaa. Amen.
Amen.
Endelea. Sikiza sasa.
Kila kitu amekifanya kizuri,
Mungu hakuna kazi unayoifanya kakosa kuwa na uzuri. Anasema kila kitu amekifanya kuwa Huwezi kumtumikia Mungu ukaingia kwa uovu, bali unamtumikia Mungu ili uende mahali pazuri, uishi maisha mazuri, uolewe vizuri, watoto wazuri, kazi nzuri, huduma nzuri.
kizuri. Pazuri. Vizuri. Wazuri. Amen.
Haleluya!
Amen.
Sasa.
Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake.
Aha.
Tena ameiweka hiyo milele.
Tena angalia, alafu mtu anakuambia alikuwa haina faida. Na Mungu ameiweka hiyo haina mwisho.
Milele. Amen.
Hata wale wanaokuja unaowazaa ukitumikia Mungu, yani faida inaendelea milele na milele. Ay. Nasema boma la yule mama bado linakumbukwa kwa wokovu. Boma la yule mzee linakumbukwa kwa wokovu. Chungana na ile nyumba, ile nyumba ina Yesu. Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna mtu anashika mita sasa.
Ndio.
Hakuna kitu unapoteza.
Amen.
Wanaokupiga vita ndio wanapoteza.
Amen.
Daudi aliambiwa unapigana na Sauli wewe hutamweza. Sauli aliambiwa achana na Daudi.
Yes.
Aliambiwa, alionywa.
Amen.
Alionywa. Akaambiwa achana na nani? Na Daudi. Maana kulikuwa na vita kati ya Daudi na anaokupiga vita huwa hawakutamkia maneno mazuri, wanakutamkia maneno mabaya.
Sauli. Ndio. Yes.
Heri agongwe na gari huyu.
Yes.
Lakini unakuta vile vitu anatamka yeye, kwa sababu unafanya kazi ya Bwana, kinamrudia anayeongea. Akitamani uchukiwe, yeye Mungu anabadilisha chote. Kuna watu hujifanya wazuri kwa wengine ili wale wengine wachukiwe. Anaongea na mtu anayewekewa fitina, naongea na mtu anayesengenywa, naongea na mtu anayepigwa vita. Haleluya! Ngoja, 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 hebu wote kutulie kimya, nyamazi kimya. Nataka ingie hii. Kuna mtu anajifanya inisikii, nataka uingie. In Jesus name. Huyu hapa. Nasema hivi, kuna watu huweka fitina mahali, kujipendekeza kwa mtu ili mwingine achukiwe, ili yeye apenye kwa njia ya chuki, apenye kwa njia ya umbea. Aya, kumbe ni wewe unanenewa hivyo, kumbe ni wewe unafanyiwa hivyo. Vitawarudia tu, vitawarudia, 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 vitawarudia. Hawajui wanapigana na Mungu.
Ndio.
Biblia inakwambia nini? Ati ukigusa mtoto wa Mungu ni sawa sawa na kugusa mboni ya.
Ya jicho lake.
Anajua kuongea, ana pretend kunyenyekea, ana pretend kwa pastor, ana pretend kwa kanisa, ana pretend kwa marafiki.
Ndio.
Kumbe ndio mnafiki, kumbe ndio mbaya, kumbe ndio adui. Tunamchoma. Nasema hivi, tuna vimama na vijimdada na vijimzee. Hivyo vimama ukivipata kwa kwaya, hivyo vimdada ukivipata kwa kwaya, hivyo vimdada ukivipata vinaomba, vinanyenyekea. Wasikize huko nje vile wanaongea, roho yake mbaya, roho yake chuki. Lakini wacha niliyeseme, naona safari hii kitamramba, kitawaramba warafiki, kitawaramba wambea, kitawaramba maadui, kitawaramba wachawi. Haleluya! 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 Jesus! Hey.
Usioila inakuashia nini? Wacha chuki. Mungu ni wa upendo. Wacha chuki, wacha masengenyo, wacha kubadilika badilika. Tunasikizana hivi leo, ukifika kwa baba unabadilika. Ah, kiwarambe, kiwarambe. Mungu akupiganie, Mungu akusaidie. Shauri yako. Sija wewe pia ukaimbiwa wimbo wa one time.
Ndio.
Chunga. Shetani hana nafasi ya pili kwa Mungu. Nafasi yake ilikuwa ni moja.
Ndio.
Alipewa nafasi kwa Mungu, akataka kumsaliti Mungu.
Yes.
Akaikosa ile safari, ile nafasi.
Ndio.
Na akaambiwa na Mungu utawaipata tena.
Yes.
Nafasi utakayoipata ni ya motoni.
Ndio.
Kwa hivyo nafasi ya mbaya huwa ni mapigo.
Yes. Amen.
Na tukiomba utapigwa.
Yes.
Hata kama kuna mchawi anayesimama kinyume chako, anakutesa kule nyumbani, nyumba yako, maisha yako, kizazi chako, kazi yako, mafanikio yako, safari zako, watoto wako, hao wachawi wamalizwe, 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 wamalizwe.
Ndio. Yes. Yes.
Mapepo, magonjwa, maroho, maganga yote itolewe. Amen.
Amen.
Nasema hivi, kama kuna mtu alikuacha atatamani kukurudia, nitamwambia ulikuwa wa one time.
Yes.
Mungu atapenda kufanya muujiza mahali pa watu waliodharauliwa.
Amen.
Lazima Mungu ainue thamani yako.
Amen.
Watu wamekutukana, watu wamekudharau, watu wamekudhalilisha.
Yes.
Ulinyamaza kimya, maana ulijua wakati bado.
Ndio. Yes.
Na wakati huu wa sasa ambao Bwana umesimama naye, ambao umesimama na kanisa la Bwana, ambao umesimama na madhabahu ya Bwana, lazima Mungu akudhihirishie. Lazima Bwana akupiganie, lazima Bwana akutetee. Sema amen. Kaa chini, tukae chini. Roho wa Mungu ananishuhudia kuna mtu nambariki sana leo. Roho wa Mungu ananishuhudia kuna mtu namtia moyo.
Amen.
Kuna mtu anajiona wa maana sasa, mbali na yote aliyopitia, mbali na yote aliyonenewa, mbali na yote aliyodharauliwa. Kumbe ilikuwa ni wakati wa mateso kwa sababu namtafuta Bwana, lakini wakati wa sasa ni wakati wa kusimama na Bwana. Yesu akubariki na akutetee. Amen.
Amen.
Mwanangu ukabarikiwe na ukazidishiwe maisha yako. Leo Mungu akatende makubwa, hata waliokudharau waseme Amen.
Amen.
Kwamba kuna mtu amepitia changamoto, lakini huu ni wakati wa Bwana.
Amen.
Wacha Mungu akakupigania, wacha Mungu akutetee katika jina la Yesu. Mwanangu, ukabarikiwe maisha yako, utendewe mema maisha yako. Waliodhani unaachwa, waliodhani utaharibikiwa, wakashangaa katika jina la Yesu. Bwana Mungu akatende makuu zaidi yako. Naongea na wanangu, nakubariki leo. Usione umerudi nyuma, ndio unaendelea sasa.
Amen.
Usione unarudi nyuma, ndio unaendelea mtoto wangu, ndio unaendelea mtoto wangu. Utazidi kuinuliwa, utazidi kupanuka, utamiliki vitu vyako. Haleluya. Hawatakuweza.
Jina la Yesu.
Kuna Biblia nilisoma one day, nadhani ni kitabu cha Yeremia, Yeremia 1 kama 19 ama 18. Mwanangu, Mungu akupiganie na akutetee kila vita ambavyo ulikuwa unapitia. Huu ni wakati wa Mungu akukufungulia, huu ni wakati wa Mungu akukupigania. Mtoto wako anapolia na kushtuka usiku, maroho yote yakaondoke na ukaweze kufunguliwa katika jina la Yesu.
Amen. Jina la Yesu.
Mungu akufungue, Mungu akupiganie, Mungu akufungulie njia zote zilizokwamika. Wacha Bwana akafungue milango iliyokwama, Baba kaifungue. Mtoto huyu namfunika kwa damu yako.
Katika jina la Yesu, huu ni wakati wa kubarikiwa, si wakati wa mateso tena. Baba, ninawaombea katika jina la Yesu. Huu ni wakati wa kubarikiwa, si wakati wa mateso, ni wakati wa kuinuliwa katika jina la Yesu. Ni wakati wa kubarikiwa, si wakati wa kuteseka. Huu ni wakati mpya katika jina la Yesu, ni wakati wa kuinuliwa. Lakabozana, huu ni wakati wa kubarikiwa, si wakati wa kuteseka. Mungu akakubariki na kukufungulia njia. Hakuna roho za mateso, hakuna roho za kung'ang'ana. Wacha ukapenye katika jina la Yesu, ukapokea ulinzi na mwanao katika jina la Yesu. Huu ni wakati wa kubarikiwa, si wakati wa kuteseka, si wakati wa magonjwa, ni wakati wa kupona, ni wakati wa kufunguliwa katika jina la Yesu. Si wakati wa kuteseka, ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa kupona, ni wakati wa kufunguliwa katika jina la Yesu. Ay. Nasema ni wakati wa kubarikiwa, si wakati wa kuteseka. Hiyo maroho yaliyowekwa, ninapowekelea mikono, maroho mabaya yanatoka, neema inaingia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huu si wakati wa kuteswa, ni wakati wa kuonekana mshindi. Mateso yaondoke na roho ya Bwana akatawale katika jina la Yesu. Ni wakati wa kubarikiwa, si wakati wa kuteseka, si wakati wa kung'ang'ana, ni wakati wa kufunguliwa katika jina la Yesu. Ripapapapapa, maroho yapigwe, machawi yapigwe, uganga upigwe, mapepo yapigwe, maroho yapigwe, maroho yapigwe, maroho yapigwe, machawi yapigwe. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, chomeka, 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 fire, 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 fire.
Ukafunguliwe, ukapokea uponyaji. Baba, si wakati wa kuteseka. Yoyote anayemwekelea mkono wa mtumishi wako Baba, wakafunguliwe.
Vifaa yakatoke, watu wa Bwana wakafunguliwe, watu wa Bwana wakapokee baraka zao zilizokuwa zimefungwa na waganga na wachawi. Saizi maroho mapepo mabaya yakachomeke tu, watu wa Mungu wakafunguliwe kwa jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, rika baba, baba, ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto mbaya, maroho mabaya, rika baba, ninakemea, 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 zikatoke. Watu wa Bwana wakafunguliwe, wakabarikiwe katika jina la Yesu. Rima mama, rapa baba, maroho yote yanayofunga njia zake, maisha yake, ninakemea, ribabo, ripia, ripai, rimo, kwa jina la Yesu. Achilia moto, uchome Baba, hilo pepo linalozunguka maisha yake, rimia, ripia, repapapa, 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 kwa jina la Yesu, repapapa, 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 achilia moto, achilia moto, achilia moto, hilo jina, hilo jina, hilo jina, litoke, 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 aus, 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 aus. Baba, huu ni wakati wa kubarikiwa, si wakati wa kuteseka na magonjwa kwa watoto, si wakati wa kunyanyaswa kwa mandoa, si wakati wa kufinyiliwa, ni wakati wa kubarikiwa. Yesu uko hapa, unawabariki wanao. Yesu uko hapa, unawaponya wanao. Yesu uko hapa, unawafungua kwa jina la Yesu. Baba, watoto hao magonjwa ripamama, mandoto mabaya ripababa, kwambia leo maroho mabaya ninakemea. Yesu uko hapa, kwambia leo watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, ya watoto ripamama, kwa jina la Yesu. Baba, ripamama, ni wakati wa Kila kilichonenwa vibaya Baba juu ya maisha yake, kwa tumbo yake, ninamwondoa hizo roho zote zinazozuia maisha yake, zinazozuia kwa tumbo yake, kuanzia leo ninafungulisha hiyo tumbo, ninafungulisha maisha yake, ninafungulisha yake kwa nyumba yake, kuanzia sasa. Hizo maroho Baba zinazofunga maisha yao, hizo maroho zinawaletea kifungo na mashida, ninakemea, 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 zitoke, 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 zitoke. Sasa Baba, hicho kifungo ninafungulisha, hicho kifungo ninafungulisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kubarikiwa, sio wakati wa kuteseka. Kila roho iliyowekwa kinyume chake ninaikemea, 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 akafunguliwe njia zake, mke wake, maisha yake, maisha yao kwa jina la Yesu. Ripapapa, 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 kila roho Baba iliyowekelewa kinyume chake inaiondoa, inaiondoa hiyo roho ya uchawi, ya uchawi, ya uchawi, ya uchawi, ya uchawi, kama baba, achilia moto, achilia moto, baba, na roho zote zinazowinda maisha yake, anawindwa, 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 inamkomboa, inamkomboa kwa hiyo mitego, inamkomboa kwa hiyo mitego, kuanzia leo mitego yote naweka moto, mitego yote naweka moto, mitego Baba ya majini, mitego Baba ya majini, yachomeka, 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 choma Baba, choma, choma, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, choma moto, moto ya Yesu, moto ya Yesu, moto ya Yesu, kwa hiyo sasa, kwa hiyo sasa, kwa hiyo sasa, tunachoma, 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 tunakemea na roho zote hizo ndoto, hizo maroho zinazotaka kwa maisha yako, kwa ndoa yako, ndio hiyo sasa, weka moto, weka moto, weka moto, unataka Baba kurudisha kule kwa zamani, kule kwa zamani, inaitwayo, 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 inaitwayo kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wa kufunguliwa, sio wakati wa mapepo. Mapepo yote yafungane milango, yakienda, yaende, yaende kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wa kufunguliwa, huu ni wakati wa kukombolewa kila roho Baba walioruhusiwa watoto wako kuanzia leo, hiyo maroho Baba inayakemea wakatoke, wakafunguliwa maisha yake. Ni wakati Baba wa kuinuka, wa kuangaza, ni wakati Baba wa kuinuliwa. Hizo maroho Baba zinazoandama maisha yao, maisha yao, inakemea, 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 wakafunguliwa kwa maisha yake, yaliyoachilia ikafunguke. Shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Mapepo yashindwe, machawi yashindwe, maadui washindwe, wanaopiga vita watoto wako, wanaopiga vita maisha yako, wanaopiga vita maisha yako, yashindwe, yote yashindwe, yote yashindwe. Huu ni wakati wa kuangaza, huu ni wakati wa kubarikiwa kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wa kuendelea, huu ni wakati wa kuinuliwa, huu ni wakati wa kupokea kwa pesa na kazi na kuinuka na kuongezwa mishahara na kuongezeka hata kwa kazi na kuongezeka hata kwa vyeo. Huu ni wakati kinamaliza maisha yake na huduma yake. Hiyo roho Baba inaikemea, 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 inaikemea kuanzia leo, ukafunguliwa, ukaangaziwa kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wa kupokea kibali cha Bwana, kibali cha Bwana, kibali cha Bwana, unapokea, unapokea. Atakayepigana na watoto wako, atakayepigana na huduma yako, atakayepigana na maisha yako, anapigana na Mungu, hatakuweza, hatakuweza, hatakuweza kwa jina la Yesu. Pokea hiyo roho, pokea hiyo kibali kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wa kukombolewa na wa kuinuka. Kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wa kusonga mbele, sio wakati wa kurudi nyuma, sio wakati nyuma. Unafunguliwa maisha yako yakafunguliwa kwa jina la Yesu. Kila roho, kila roho inayorushwa kinyume chako kwa Yako na watoto wako haitakuweza, haitakuweza kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wa kupokea vilivyo vyako, vile vya shetani vinaondoka, vile vya majini vinaondolewa, vile vya mapepo vinaondolewa. Anafanya msako, anafanya msako, anafanya msako kwa maisha yako, anafanya msako kwa maisha yako, kila yanaondolewa, inafunguliwa, yanaondolewa, inafunguliwa, yanaondolewa. Yesu anafanya msako wake ndani ya mwili wako, anafanya msako kwa anga yako, mapepo yote yanaondolewa, maroho yote yanaondolewa, inafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliofunga maisha yako, waliofunga masomo yako, waliofunga familia yao, uchawi amerushiwa, huo ni uganga ameonewa, inang'oa hiyo, inang'oa hiyo, inang'oa hiyo, hiyo maroho yatoke, yatoke, ng'oa hiyo, ng'oa hiyo, ng'oa hiyo, ng'oa hiyo, ng'oa hiyo aliyowekewa ya mapepo ya majini, ing'olewa hiyo roho, ing'olewa iliyowekwa. Wamefunga masomo yake, wamefunga maisha yake. Baba kafunguliwa. Wakati wa leo Baba ni wa kukombolewa. Wakati wa leo ripa kila maroho yaliyowekwa hayana nafasi. Yesu Baba yangu anaondoa hiyo pepo, anaondoa Baba, anaondoa Baba hizo vifungo kwa maisha yao, hiyo maroho Baba ya vifungo saa zote Baba, kukosa amani saa zote Baba, shida Baba yangu zisizoisha, matatizo Baba yasiyoisha kuanzia leo, hiyo maroho inakemea kila analofanya yeye na mume wake haifanikiwe. Ni mahangaiko tu, ni mahangaiko tu. Hiyo roho Baba ya vifungo inaikemea, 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 inaing'oa, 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 inaing'oa madhabahu, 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 inazing'oa hizo madhabahu za majini, hizo madhabahu za vifungo, hizo madhabahu za maganga, ibaba baba, ibaba baba, ibaba baba, watoto wake, ibaba baba, maisha yake, ibaba baba, ndoa yake, ibaba baba, isafaya, achilia moto, achilia moto, choma Baba, kila roho inayotuma kwa kukutuma kwa maisha yake, kwa nyumba yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba namwombea huyo mtoto, afya yake, huyo mtoto, afya yake, maroho Baba yanamwandama usiku siku. Baba, kuna maroho yanamwandama huyo mtoto Baba yangu. Kuna kipindi baba yangu mtoto anainuka akilia, baba, usiku anashtuka, baba, kuna vitu anafanya na mamlaka, wamevaa mavazi mabaya, wanataka kuchalia Yesu, inamafunika kwa moto wa Yesu, na wale wengine walioko Baba wanamwandama mtoto huyo, inachoma hicho kikota, inakichoma hiyo maroho yao, inayachoma kwa jina la Yesu, inamwombea huyo baba wa kazi Baba, ni mashida tu Baba ya Yesu, inang'oa roho waliomwekea, inang'oa roho waliomwekea, kila analofanya sio baba yangu, kila analofanya afanikiwe, hizo ni maroho yaliwekewa, inaba vikwazo na manufu, inakemea, inakemea, amejaa kulaumiwa kila pande. Baba, Baba Yesu, ondoa hiyo roho walimwekea, ondoa hiyo roho baba yangu, mwokoe, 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 okoe. Hizo vifungo vifunguliwe kwa miguu yake, vifunguliwe kwa mikono yake, vifunguliwe kwa uso wake, vifunguliwe hiyo sura aliyowekelewa ya kwamba Baba hata kama kitu atafanya anasingiziwa, tabia inang'aa, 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 inang'aa. Watu wengine wakiachiliwa, yeye anaachwa, inang'aa. Baba, Baba, watu wengine wakiendelea, yeye Baba anateseka, inakemea, inakemea, inakemea kwa jina la Yesu. Baba namwombea huyo binti Baba, mwambie leo Baba yangu ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa kusonga, ni wakati wa kuinuka, sio wakati wa kuteseka, sio wakati wa kunyanyasika, sio wakati wa kutumiwa. Kuanzia leo ninamwombea maisha yake yafunguke, njia zake zifunguke, maisha yake zikafunguke, kila roho iliyowekwa kinyume chao ninaiondoa, ninaiondoa, ninaondoa. Baba, shetani anaondoka, Mungu Baba anamwingia, maroho yanaondoka, maisha yake yanafunguliwa kwa jina la Yesu. Baba yangu, kila milango iliyokwama kuanzia leo, ila Baba, Baba ninaongea na huyo mama kuanzia leo, maroho yote waliowekewa, maneno yote waliotupwa, maroho yote waliorushiwa, Baba Nasema wakati huu si wa kuinuka, si wa kulala. Kila roho inayolalisha maisha yake inakemea, kemea, kemea, kemea. Toa hiyo roho, toa hiyo roho waliowekelea, toa hiyo roho, toa hiyo roho, toa hiyo roho, toa hiyo roho, toa, toa. Leka. Sema. Achiliwe, achiliwe kila roho waliomwekea isiyokuwa yake. Baba, kila analofanya alifanikiwe. Lepa pa pa pa. Baba, maroho yote yanayopiga vita maisha yake hapa Baba, hakuna mateso tena. Yesu unaingia, unasafirisha kila kitu, unasafisha maisha yao, unasafisha familia zao, uchafu wote wa uchawi, uchafu wote wa mapepo Baba unaondolewa sasa, unaondolewa sasa, mapepo yote, maneno yote, laana zote inasafirisha kwa jina la Yesu. Maroho yote Baba, ondoa kwa mwili wako, ondoa sasa kwa watoto, ondoa kwa jina la Yesu. Kila pepo, kila maroho yanapiga vita maisha yako, kila maroho Baba, kwa jina la Yesu. Baba yangu, roho ya vita kwa maisha yake, kwa ndoa yake, kwa kazi yake, kwa yake, kuanzia leo, kila roho inapiga vita maisha yake inakemea, inakemea, kemea, afunguliwe, afunguliwe, akombolewe, akombolewe, akombolewe kwa jina la Yesu. Fire, magonjwa yasiyoisha, kushtuka kusioisha, inakemea, inakemea, inakemea magonjwa yote yaliyoandama watoto wetu. Fire, fire, hiyo roho ya vita inapiga vita ndoa yako, maisha yako, inapiga vita kwa jina la Yesu. Inakemea, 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 inakemea kila roho kwa mume wako, inakemea kila roho kwa watoto wako, hizo roho za vita kwa watoto wako, roho za vita kwa maisha yako, roho ya vita kwa ndoa yako, watoto wako, inakemea, inakemea, inakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu, hizo madhabahu, achilia moto, achilia moto, hiyo roho isakaya kwa jina la Yesu. Maroho magonjwa kwa huyo mtoto Baba, isakaya saa zingine Baba anakataa hata kunyonya, hizo maroho zinazoingilia watoto wetu, inakemea, inakemea, namwekea ulinzi, namwekea ulinzi kuanzia leo. Bwana, watoto ni wako, ingia Baba, inakemea maroho zote, unapiga vita, unapita Baba, inakemea hiyo roho ya vita kwa maisha yako, hiyo roho ya vita kwa maisha yako, inapiga vita, ni Baba ikae wanakupiga vita, unawajua na ni baba wanakuombea kuanzia leo, hiyo roho Baba ya maganga, inakemea, inakemea, inakemea kila roho Baba iliyofunga watoto wetu kuanzia leo, hizo maroho zinazotaka tumefunga, inakemea madhabahu, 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 madhabahu kuanzia leo unafungua hiyo maroho yanatoka, hiyo maroho yanatoka, hiyo roho ya vita kwa maisha yako kuanzia leo inakemea, inakemea, kemea Baba, kemea, kemea Baba, kemea, kemea Baba, kemea Baba, kemea Baba, roho ya mikosi, Baba, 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 sasa, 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 ni wewe umenifunga, ni wewe umenifunga, ni Baba, kemea, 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 toa, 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 toa. Majini ya Tanzania, majini ya Tanzania, rakakakakaka, mizimu yote hii hapa, huu mzimu uliowekwa wewe. Nongo yako, nongo yako iko hapo, nongo yako iko hapo, ndoa yako iko hapo. Ndio maana kile unakata unaona vitu vinaharibika. Ndio maana kile unataka unaona vitu vinaharibika. Ndoa yako iko hapo, iko kwa mzimu. Nakamata roho ya mizimu, nakamata roho ya mizimu, nakamata roho ya mizimu, nakamata roho ya mizimu, natoa roho ya mizimu, natoa roho ya mizimu, natoa roho ya mizimu, natoa roho ya mizimu. Ayayaya, toa hiyo sasa, toa hiyo sasa, Inang'olewa kwa hiyo ya mizimu inayofuatilia safari yako. Out, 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 out.
La Baba, kila roho Baba inayopiga vita maisha yake, kila roho Baba inayopiga vita maisha yake,
Kila roho masia inapiga vita kazi yake, kila roho baba yangu inapiga vita ndoa yake, kila roho baba inapiga vita familia yake. Baba yangu Yesu, inaombea hiyo maroho inapiga vita, ikatalaka, ikatalaka, inaombea kila roho baba inapiga vita maisha yake, kazi yake, familia yake, inaomba Baba, ipalogo, inakemea, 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 itoa kasi, itoa kasi, itoa kasi kwa mwili wake, inang'oa kila roho ya miguso, kila roho ya mikosi, ng'olewa, ng'olewa, ng'olewa.
Ibabababos.
Baba, maroho inapiga vita kwa masomo yake, inapiga vita hiyo familia, inapiga vita kila kitu Baba, hiyo nyumba inapiga vita watoto kwa hiyo nyumba, kwa leo hiyo maroho inapiga vita masomo yake, maisha yake, maisha Baba ya familia, ya ndugu zake, kwa wazazi, kwa leo inakemea hiyo roho Baba, hiyo roho Baba inafuatilia maisha yao, hiyo roho Baba inafuatilia maisha yao, hiyo mchanga, hiyo mganga,